Bwana, nasema hivi, Sensema kama Sensema, mimi naliita goma la dunia, sio goma la Kitanzania.
Ni goma la dunia hili.
Goma la dunia, sio goma la Kitanzania. Sensema kama Sensema, ili Diamond Platnumz anayejiita Simba aifunike Sensema, anatakiwa afanye ngoma zaidi ya 5 kali. Nakwambiaje ndugu mwandishi wa habari, suna nisikiliza kwa makini, nisikilize kwa makini. Ngoma Sensema ya Rayvanny featuring Harmonize ni ngoma 5 za Mondi za mwaka huu.
We.
Amina, hii ngoma kubwa bro, ngoma kubwa, ndio maana nakwambia ndani ya masaa tu ngoma imeanza imetikisa yani Tanzania. Sio, unanielewa?
Kwa hiyo Sensema ya Rayvanny na Harmonize ni sawa na ngoma 5 za Platinum.
Ni ngoma kubwa, narudia tena ngoma kubwa sana bro. Kwa sababu kama audio tu imewachanganya watu hivi, wengine wanasema wameibiwa, wengine sijui wanasema kitu gani, sijui mara producer akafanya kitu gani.
Huo ni uongo.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Unaambiwa kwamba mwanamuziki Diamond Platnumz Simba baba lao tayari huko Bigi ameshaanza kuweweseka baada ya vijana kuungana na kuachia goma lao la Sensema. Hii inaashiria nini?
Bwana, nasema hivi, Sensema kama Sensema, mimi naliita goma la dunia, sio goma la Kitanzania.
Ni goma la dunia hili.
Goma la dunia, sio goma la Kitanzania. Sensema kama Sensema, ili Diamond Platnumz anayejiita Simba aifunike Sensema, anatakiwa afanye ngoma zaidi ya 5 kali ndo aitoe trend pale.
Eh?
Narudia tena bro, Sensema kama Sensema, mimi naliita goma la dunia, sio goma la Kitanzania. Ili Diamond Platnumz anayejiita Simba anatakiwa afanye ngoma zaidi ya 5 ili aitoe pale au aishushe ile nyimbo. Akifanya ngoma moja bro, ile ngoma haishuki. Haishuki ile ngoma.
Sensema ni worldwide.
Bonge moja la ngoma yani. Kwanza ni ngoma ambayo itatambulisha Tanzania yetu. Yaani katika ngoma ambazo zitaitambulisha Tanzania yetu ile pale.
Sensema.
Ngoma ya kwetu kwetu yani.
Wazee wanaseleleka kitaa sasa hivi.
Bonge moja la ngoma bro.
Ulitegemea kumuona Rayvanny Chui anafanya ngoma kama hii?
Ana uwezo mkubwa, anaandika. Kwa sababu tukizungumza kwamba Rayvanny ni mwandishi mmoja mzuri sana. Si unanielewa?
Chora huyo.
Anaandika mpaka yani nikikwambia bro kuna mangoma aliandikaga ule huwezi ukaamini, mimi najua.
Huku kwetu.
Acha huku kwetu, yani yule kawaandike. Hao ya Moto Band wenyewe unaowajua. Si tusingewajua bila Rayvanny bro.
Bwana wewe.
Sasa mimi nakupa hiyo siri bro. Enzi hiyo Rayvanny yuko tip top connection. Si unanielewa? Yule ndo alikuwa anaandika ngoma zote za wasanii wa ya Moto Band yani.
Miaka hiyo.
Yaani usimuone yule pale si Malomboso, sijui Aslay, sijui nani wanatamba kipindi hicho, sijui na yale ya Moto Band yao, ile mikono ya Rayvanny, yule mtu mbaya bro. Na ndio maana hata wewe mwenyewe Simba akaona hiki kichwa kama anakichukua na kitia hapa WCB. Kuna matunda mengi sana. Na ndio maana msanii wa kwanza kuperform MTV ni nani? Rayvanny, Vanny Boy, Chui.
MTV kapanda jukwani pale.
Iko kitu kikubwa sana iko. Naambia nani? Nani yani hata East Africa hii kafanya pale. Kapiga jukwaa, kafanya show jukwaa moja na Rihanna India huko. Sasa wewe unamwezaje huyo mtu bro? Kwa kutetemeka kwa Diamond kutokana na Rayvanny na Harmonize iko kitu cha kawaida, na kama atajichanganya, kama atapoa, wanampindua. Yaani wale mtoto wako yule mlea yule anakuja kuwa baba baadaye. Wanampoteza kabisa soko mzima, yani wanampoteza kabisa. Ndio maana nikakutolea mfano bro, ngoma ina siku moja audio. Si unanielewa? So video sijui so official dance nini, yani audio ina siku moja na viewers milioni. Sasa ingekuwa video si masaa 6 hapo kaka. Kwa Masaa 6 tu watu wanachukua milioni viewers.
6 hours.
Sasa kama yeye asipojiangalia kwa wale watoto anapotea.
We.
Mapema sana ni kwa sababu mtu kama Harmonize yule ndo hatari, kwa sababu hata ile ngoma ukiangalia vizuri au ukisikiliza vizuri ile ngoma, mtu kama Harmonize jini sana, nikapita mpaka unashangaa huyu mtu alizaliwa Tanzania au alizaliwa wapi? Yani ametoa madini ambayo wewe mwenyewe ukikaa hivi ukimsikiliza Harmonize unasema.
Unataka kuniambia kwamba Harmonize humu ndani kwenye ngoma ya Sensema amepita kama Chris Brown hivi, yani kinyamwezi kabisa, au sio?
Kwa level kwa kupita kama Chris Brown sio kweli, ila kwamba kafanya vizuri kuliko Rayvanny kwa sababu ngoma ile ya Harmonize ndo kaibeba.
Yaani ukisikiliza ile Sensema si nini ile nyimbo bila Harmonize ingekuwa tu nomo mzee. Na ndo hata na imani watu
Ah, bwana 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 Rayvanny si unamjua naye chui.
Kuna chui kwa tembo anatulia tu, tembo tembo tu bro.
Kwa hiyo chui katulizwa.
Katulizwa, si unaona alivyofunikwa mle. Wa Harmonize kapita bro ile ngoma. Na ndo maana 90% watu walikuwa wanataka kusikia Harmonize nini kafanya.
Eh?
99% ya mashabiki watu walikuwa wanamsikiliza Harmonize nini kaimba yani.
Huyo ni mwamba kapitaje huko?
Oya, yule mtu mbaya sana. Kwanza akikohoa tu yule pale. Hakuna cha chui wala simba, watu wanatikisika. Ndio maana hata Vanny Boy alivyokuwa mjanja akaona hapa kama ataanza Harmonize, alafu itakuja verse yangu mimi sisikilizwe. Kwa alichokifanya bora tu aanze kwamba watu tusubirie Harmonize nini anafanya. Oya, Harmonize kaua sana ile ngoma eh.
Ah, Rayvanny ameanza kwa sababu yeye ndio official mwenyewe mwenye ngoma.
Mbona tunaona ngoma kibao tu, nakuta mtu yeye ndo official lakini anaanza mtu kuifungua ili ionekane kali zaidi eh. Ila kaogopa. Oya, mtu kama Harmonize sio mtu wa kumchezea. Mtu kama Harmonize ukimpa collab afu ukaimba imba vitu ambavyo havieleweki, nyimbo inakuwa yake bro.
Anaimeza.
Oya, yani chapu tu. Na ndio maana hata magoma zamani alivyokuwa WCB wewe ulikuwa unaona mwenyewe. Mshikaji akitoa goma kamkubwa anatamani waue pamoja. Akifanya hivi kamkubwa anatamani waue pamoja. Mshikaji ana uwezo mkubwa sana ya.
Kwa hiyo mzee kasesema kabisa mle ndani kama yeye ndio official mwenyewe.
Kamfunika, yani kamwacha mbali kinoma Rayvanny. Kwamba yani Rayvanny mle kapotezwa yani.
Lakini umesikia kitu ambacho Rayvanny ameimba mle ndani, anasema kwamba hakunaga Mwaisa, Mwaisa mshamba.
Ah, sasa kila mtu anavutia kwake, hata wewe mwenyewe utavutia kabila lako. Utasema kabila lako wa shamba. Hata hapa saizi mtu aambiwe wewe mgogo atasema wagogo wajanja. Hakunaga mtu anasema eti kwamba mimi mshamba, yani yeye ajichukulie mshamba, hamnaga kitu kama hicho.
Nimeona kuna jamaa mmoja alicomment asema kwamba kiukweli humu ndani Harmonize amefunikwa na Rayvanny ambaye ni official mwenye ngoma ya Sensema, japo ngoma hii ilizua gumzo kweli kweli.
Kama anajua mziki, anaelewa nini maana mziki, anaelewa tungo, anaelewa mziki unafanyaje, mziki atakuwa uimbe vipi, atakuwa na matatizo huyo mchizi.
Labda hii ngoma ya Sensema ya Rayvanny na Harmonize ni sawa na ngoma ngapi za Diamond Platnumz ambazo nazifahamu?
Zimetoka mwaka huu hata 5. Yaani ngoma moja imechukua ngoma za Diamond hata 5.
Eh?
Ngoma kubwa bro hii. Na narudia tena ni ngoma ina ukubwa wake, ndio maana nakwambia ndani ya siku moja na viewers milioni audio.
Nazungumzia kwamba ngoma sawa, hii ngoma ya Sensema. Sensema ni sawa na ngoma ngapi za Diamond Platnumz?
Tano, yani sema narudia tena na mimi kusema.
Simba Simba Simba.
Nakwambiaje ndugu mwandishi wa habari, suna nisikiliza kwa makini, hem nisikilize kwa makini. Ngoma Sensema ya Rayvanny featuring Harmonize ni ngoma 5 za Mondi za mwaka huu.
We.
Amina, hii ngoma kubwa bro, ngoma kubwa, ndio maana nakwambia ndani ya masaa tu ngoma imeanza imetikisa yani Tanzania. Sio unanielewa?
Kwa hiyo Sensema ya Rayvanny na Harmonize ni sawa na ngoma 5 za Platnumz.
Hata ni ngoma kubwa, narudia tena ngoma kubwa sana bro. Kwa sababu kama audio tu imewachanganya watu hivi, wengine wanasema wameibiwa, wengine sijui wanasema kitu gani, sijui mara producer akafanya kitu gani. Si unanielewa bro? Kwa ngoma imewachanganya watu. Hiyo ni audio, video
Diamond hajasema kwamba yeye kwamba hii ngoma labda inashindana naye, unajua Diamond kanyamaza tu kwa aliko.
sasa utafanya nini? Watu wamefanya jambo kubwa. Yaani sawa sana wewe bro, saizi mwanao afanye kitu, wewe umetafuta maisha bro. Umetafuta maisha, hujafanya chochote. Alafu unakuta mwanao kafanya jambo kubwa, kajenga, kanunua maviwanja, utaongea nini? Utakuwa mpole, tunasikilizia nini kinachoendelea. Ngoma kubwa ile bro, Mondi hawezi kuongea chochote pale. Ngoma ile kubwa anatakiwa pale, yani yeye anatakiwa afanye ngoma 3 ili aifunike ile ngoma, aitoe trend.
Unasemaje bwana Seko?
Narudia tena bro, yani Mondi akitaka aifunike, aitoe ile ngoma trend, afanye ngoma 3.
Diamond.
3 ile ngoma ndo inatoka trend ujue bro. Mpaka leo bado iko trend ile ngoma ujue. Ni audio hiyo. Sio unanielewa bro?
Bwana Seko anasema kwamba Diamond Platnumz ili afanikiwe kuizima hii ngoma aachie ngoma 3 zenyewe za moto.
Pige ngoma 3. Tena soki pole pole. Achie ngoma kweli. Ujue ile ngoma kwanza, ile ngoma ya live ile ndo yale ndo maazi yetu ya Kitanzania. Unajua yani ni ngoma ambayo imebeba maazi yetu ya Kitanzania. So ngoma si mara si mapiano fulani, si labda wamechukua wapi. Yani ile ngoma wameimba Kitanzania yani.
Mbona Diamond inasemekana huko
Ya, inasemekana nini Diamond?
Kwamba sasa vijana msintishe hata kama ameungana.
Bro, kinyago unachokichonga kinaweza kikakutisha tu kama kwenye giza kubwa. Watu wanaangalia ile giza likoje, unatishwa na kinyago hivyo unakikimbia bro. Kinyago umekitengeneza mwenyewe na unakikimbia, inategemea mazingira tu.
Kwa sasa hivi vinyago hao wawili wanamkimbiza Platnumz.
Sana ni hiyo ngoma kubwa bro, narudia tena. Yani pale lazima atetemeke yani, lazima asiongee. Ndio maana nakwambia ili aifunike ile ngoma, ili abaki tena pale tuone tena tumwanze kumwangalia Diamond kwamba afanye ngoma tatu kali. Sio unaelewa? Na asifanye mapiano, yani mimi nataka afanye miundo kama hilo alofanya kina Rayvanny. Ndio maana kwamba ile ngoma ni ya kiasili, yani ngoma ya Kitanzania. Yani ule ndo mziki wetu bro. Ule sio sijui si mziki wa Marekani, sijui South, sijui Nigeria, ule ndo mziki wetu. Yeah.
Unataka kuniambia kwamba Diamond asipoachia ngoma siku za hivi karibuni, huenda kapotea kabisa kwenye ramani ya mziki wa Bongo Flava.
Watu watakuwa wanamhadisia tu Rayvanny Harmonize. Kama muda huu watu wanamzungumzia Rayvanny Harmonize, Rayvanny Harmonize. Wameachia ngoma kubwa, wameachia ngoma kubwa, wameachia ngoma kubwa basi. Au kuna kijiwe sasa hivi umemsikia tena Monde anazungumziwa. Anazungumziwa tu Rayvanny, bwana ngoma kali, hii ngoma noma, hii ngoma sio poa. Ndio maana audio tu imetikisa yani. Sasa wale kama wanaachia video.
Lakini wanasemaga kwamba ni ngumu watoto kumshusha ama kumpindua baba yao.
Unapinduliwa na mazingira. Unajua baba anabaki kuwa baba, lakini mazingira sasa yanaweza kufanya uonekane ukadharaulika, na ukaonekana tu kweli baba afu faida huna. Yani baba ambaye una mipango. Alafu mtoto kaja na mipango ana mipango mingi. Uonekane umedharaulika hapo baba.
Akikaa tembo hapa, akikaa chui, akikaa simba, unadhani nani anaweza kanyakua hapo mashabiki wengi?
Tajie majina yao. Yani hao tembo, sijui chui, hebu wataje kwamba akikaa fulani, akikaa fulani, akikaa fulani. Watu kwa interview inaenda mbali. Mtu wa kijijini ukimwambia masuala ya tembo hapa anaweza asimjue tembo nani, asimjue chui nani, asimjue simba nani. Nitajie akikaa fulani, akikaa fulani, akikaa fulani.
Yupo mwanamuziki anajiita Simba ambaye ni Diamond Platnumz. Lakini pia kuna mwanamuziki anajiita Tembo ambaye ni Harmonize. Pia kuna mwanamuziki anajiita Chui ambaye ni Rayvanny. Je, mwanamuziki yupi ambaye ana mashabiki wengi zaidi?
Mashabiki ambao yani ukisema sasa hivi yani kimziki, wengi wanamwangalia Harmonize bro. Yani Harmonize sasa hivi ndo kama kioo, muogope mtu ambaye ametoka sehemu yani kwa kusaidiwa afu amejishikilia mwenyewe mpaka leo. Yani sasa unaona kama mimi niko ofisini hapa, nitoke hapa ofisini kwa dharau nyingi, nitoke kwa maneno mengi afu nikasimama yani mwanzo mwisho nikashindana na bosi. Huyo mtu muogope bro. Yani muogope, yani kwamba watu waseme da, bwana Seko Brand anatengeneza kucha pale. Yule bosi wake kamdharau, kamtia hivi hivi hivi, lakini mpaka leo bado kasimama. Huyo mtu muogope bro.
Bwana, jambo kubwa ambalo lilikuwa likijadiliwa ni kwamba mwanamuziki Diamond Platnumz Simba, Simba la Masimba Dangote, huenda akawa tayari kabisa amejawa hofu baada ya Rayvanny na mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy kuungana kama hivyo unavyowaona, wameachia bwana goma lao pendwa, goma ambalo linafanya vizuri kwenye mitandao, nadhani wengi mnaona kila kona, Sensema, wanasema hakunaga Mwaisa mshamba, lakini pia Harmonize asema kwamba hakunaga machinga mshamba, wote wajanja. Sasa nikaona nije hapa nipate maoni na shabiki huyo kama mnavyomuona mbele yako. Je, ni kweli kwamba mwanamuziki Diamond Platnumz Simba baba lao amejawa hofu baada ya Rayvanny na Harmonize kuungana na kuachia goma lako la Sensema, goma ambalo linazidi kukimbiza kweli kweli. Sensema de Sensema, au sio?
Huo ni uongo.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking,